Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka 2025. Katika juma hili tutaenda kuangazia somo la 8 la robo hii ya kwanza, somo linalosema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Juma hili ni Februari 15 hadi 21 mwaka 2025. Na leo ni Sabato mchana. Mwandishi anatuelekeza tusome Luka Mtakatifu sura ya 13 ya 34, Yeremia 33 ya 17 hadi 20, Waebrania sura ya kwanza ya 3, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 na ya 5, Waefeso sura ya kwanza ya 9 hadi 11 na Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya 33. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya 33, neno la Mungu likisema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Majaliwa ni neno linalotumika kuelezea utendaji wa Mungu katika dunia. Jinsi tunavyofikiri kuhusu majaliwa ya Mungu huleta tofauti kubwa katika jinsi tunavyohusiana na Mungu, jinsi tunavyohusiana na wengine na tunavyofikiri kuhusu tatizo la uovu. Wakristo wanao ufahamu wa aina mbalimbali za majaliwa ya Mungu. Wengine wanaamini kwamba Mungu anatumia nguvu zake kwa namna inayoamua matukio yote kutokea kama yanavyotokea. Hata anachagua nani ataokolewa na nani atapotea. Kwa mtazamo huu, watu hawana uhuru wa kuchagua zaidi ya kile Mungu anachoamuru. Kwa hakika, watu wanaoamini hivi wanatoa hoja kwamba hata matamanio ya wanadamu huamuliwa na Mungu. Kinyume chake, ushahidi wenye nguvu wa Biblia unaonyesha kwamba Mungu haamui kila kitu kinachotokea. Badala yake anawapatia wanadamu uhuru wa kuchagua, hata kufikia kiwango ambacho wao na malaika wanaweza kuchagua kutenda moja kwa moja kinyume na mapenzi yake. Historia ya anguko, dhambi na uovu ni udhihirisho wa ajabu na wa kutisha wa matokeo ya kutumia vibaya uhuru wa kuchagua. Mpango wa wokovu ulianzishwa ili kurekebisha janga lililosababishwa na matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Februari 22. Jumapili mada yasema Mungu wetu mwenye enzi kuu. Jumatatu, Mwenyezi. Jumanne, kumpenda Mungu. Jumatano, mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Alhamisi, Kristo ameushinda ulimwengu. Ijumaa, jifunze zaidi. Kumbuka hili ni somo la 8 la robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Somo linalosema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.